Chuki lana najipa mwenyewe. Oh no, mwambieni sijuti kuwa mbali naye apunguze pressure. Mwambieni silili penzi lake nilishalihitimisha. Oh no, yeah. Hazijabaki memory wala kumbukumbu, lishamsahau mazima. Hata nikimwona namwona kanungunungu, so kama namvunjia heshima. Kombe amalize ajifushe na nyungu, kakoge na maji ya kisima. Ila mimi nilishapa kwa Mwenyezi Mungu, haitojirudia daima.
Woo!
Tena mwambieni asinisumbue mimi, nipo buheri na nafsi yangu. Baki na zake ni baki na zangu, nipo buheri na nafsi yangu. Mwambieni sijuti kuwa mbali naye apunguze pressure. Mwambieni silili penzi lake nilishalihitimisha. Oh yeah.
Yo, ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu sana Ayo TV, na hapa ni upande wa habari za burudani, yani ENT, na leo tunakutanisha na moja mrembo ambaye amekuwa akifanya vizuri zaidi kwenye game ya Bongo Flava, si mwingine bali ni Saraphina. Amekuwa tayari ameshafanya hit song kadhaa na ameshirikiana na kwenye kolabo kubwa ambazo pia ni hit song. Leo tutamfahamu Saraphina, safari yake ya kimuziki. Tunajua tunafahamu alishakupita kwenye baadhi ya maeneo mawili matatu, lakini leo kuna mengine mengi ambayo tuyafahamu. Karibu sana ujiunge na mimi, kuna mengi na mazuri ya kufahamu. Sarah, mambo?
Poa.
Karibu sana Ayo TV.
Asante sana.
Kabla tujaje kwenye historia yako na mambo mengine, aliyekupa connection pia ya kufanya ile jingle ya Clouds, kwa sababu moja ya jingle ambayo inasikika sasa, ile jingle ambayo inasikika Clouds ni wewe ndio umefanya.
Yeah.
Ilikuwaje pia ile, mtu hadithia namna ambavyo uliupata ile?
So mimi tu ilikuwa a normal day, alafu producer tu akanishtua akaniambia njoo studio, nahitaji kufanya jingle. Nikasema jingle, akaniambia jingle ya Clouds ni our top, yani itakuwa unasikika kila baada ya lisali moja. I was really excited kwa sababu ni opportunity ambayo haimfati mtu yoyote. Kwa hiyo ukipewa wewe nafasi ya kusikika kila baada ya lisali moja, and Clouds ni radio kubwa sana. Mimi I was so excited, nilienda studio the same day, and so alinishtua ni producer, na huo mchongo ulipitia pia kwa manager. So and then sikutaka kupoteza muda kwa kweli, kwa sababu mimi every opportunity ikija I grab it.
Safi.
Yeah.
Njaa njaa.
Yeah, njaa njaa, yani from Monday to Monday.
Yeah.
Yeah.
Ulishakutana na comment za kwamba unafanana na Vanessa Mdee ama unamuiga Vanessa Mdee kuimba lifestyle na nini? Ushakutana na kitu cha namna hiyo?
Nakutana nazo kila siku kutoka kwa mashabiki, kutoka kwa hata medias nikiwa nafanya interviews na nini. Lakini mimi opinion yangu juu ya hilo ni kwamba mimi na yeye tunaweza tukawa na similarities fulani ambazo labda zinaweza zikawa kwenye personality, kwa sababu she's a Gemini, she's playful, na mimi I'm naturally like that. Huwezi ukacopy personality, yani haiwezekani. So labda naweza nikasema watu wakiangalia zile energy nini wanaona ni sawa, and labda unaweza ukasema tone, kwa sababu Vanessa Mdee alikuwa na tone nzuri sana kwenye music, ana tone nzuri sana kwenye music. So mi mwenyewe I have a tone, kwa hiyo hiyo inafanya mashabiki wanaweza ku compare tone zetu. Na kitu kingine kwamba mimi nishaulizwa kama naichukulia vibaya au kama inanikata. Hainikati kusema kweli, kwa sababu Vanessa ni mtu ambaye amekuwa kwenye industry muda mrefu, ni mdada ambaye amepambana na sisi. Unajua wakati yuko kwenye industry anapambana, sisi tulikuwa yani shule tuko tunaangalia angalia tu. Amekuwa akitu inspire sana. Mimi amekuwa akini inspire kama among vijana ambao tulikuwa tukimfuatilia. Kwa hiyo kwangu mimi sio kitu kibaya, kwa sababu kuna vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwake, na kuingia katika muziki ama sanaa ya entertainment Naendelea kujifunza kutokana na kazi ambazo amezifanya. Kwa hiyo pale alipokanyaga na sisi tunakanyaga na tuna aim kufanya zaidi alichokifanya yeye, hopefully. Kwa sababu the aim mimi nafikiria ku represent Tanzania katika levels ambazo ni international kama wenzetu wanavyofanya, na mimi nikasimame siku moja ama one season ama one moment ni represent Tanzania katika hizo levels, iwe respected katika hizo levels.
Safi, safi sana. Na kwa maana hiyo tunaweza tukasema kwa lugha fupi ni kwamba alikuwa ni role model wako.
She's among, yeah. Role models wangu ni wengi, lakini yeah, yeye pia amekuwa kati ya role models wangu kwa sababu ana vitu ambavyo nilikuwa nikivifuatilia na kuna wengine vile vile ambao wako nje in terms of fashion, naangalia performance Beyonce, naangalia hivyo. So kuna wadada ambao nimewaweka kwenye set fulani ambao ni she's one of them.
Akitoka Vanessa, tukimweka Vanessa pembeni, wengine watatu ni kina nani? Ambao big, yani hao hata usipomaliza siku moja mbili lazima utaangalia wamefanya nini.
Yani hata ukiangalia kwenye Instagram yangu utakutana na feed ya Beyonce kwa sababu performance zangu zinakuwaga inspired sana na Beyonce kwa sababu ana energy fulani, she's a legend.
Yes.
Ana energy alafu anafanya kazi sana, hata ile motivation ya kufanya kazi, ile discipline ambayo ako nayo, it's very inspiring hata kwangu mimi, na naamini na inspire watu wengi vile vile.
Queen.
Kwa hiyo nachukua hiyo inspiration kutoka pale vile vile, and siku zote waga napima standards zangu kwenye performance kufuatilia alichokifanya yeye, unajua, niongeze na ubunifu wangu mwenyewe, lakini energy yake is really unmatched kusema kweli. Labda naweza nikasema mtu mwingine Rihanna. Rihanna fashion icon. Yani Rihanna kwenye fashion sijui kama there's somebody ambaye ana match kwa sababu ni mdada ambaye she's very bold, alafu ana like labda niseme ile personality yake ana infuse na fashion, unapata kitu ambacho kiko whole, unaelewa. Kwa hiyo sio tu mtu anavaa labda tu kitu afu amevaa tu, no, yani anavaa ule the fashion and the language na kila kitu anakirepresent as a whole. Kwa hiyo mimi nikimwangalia na aim ku understand zaidi kwa nini amefanya kile kitu na yani na aim ku understand zaidi beyond kitu ambacho tu kinaonekana. So mtu mwingine labda naweza nikasema vocally. Vocally naweza nikasema labda namfuatilia sana Whitney.
Yeah.
She's crazy. Yeah, so nafuatilia zile mazoezi ambazo anafanya YouTube. Yani I'm constantly naangalia kwa sababu yani ana vocals fulani, vocal range ambayo ni she's a legend. Kwa hiyo mimi napenda sana kuangalia wale wasanii wakubwa ambao ni legends, alafu they have work ethics, wana discipline, wanajituma sana. Kwa hiyo I draw my motivation kutoka kule na vitu vingi na vinakuwa inspired kutoka kule.
Safi.
Yeah.
Tuje kwenye historia, mwingine anatamani kufahamu Saraphina, hivi jina lake ni nani? Ni Saraphina hilo hilo na ni Saraphina nani? Background ya elimu yako pia ikoje? Vingereza vingi sana Sara. Amesoma mtoto akishua fulani hivi. School bus hapa, mikate kwenye bucket. Eh?
Saraphina ni jina langu actually la ubatizo. Lakini Sarah Michael Kitinga jina langu full kabisa.
Okay. Hii Kitinga asili yake ni?
Asili yake Msukuma.
Okay. Mbona kaka mtu wa Arusha hivi?
Bosha kabisa. Okay. So wazazi wangu, babu yangu, bibi yangu, pande zote mbili, my family nzima inatokea Mwanza. So mimi nimesoma Mwanza, elimu yangu ya primary, shule ya msingi, kuanzia chekechea mpaka nimefika darasa la 7, shule moja inaitwa Tulele. Tulele English Medium Primary School.
Na umeona sasa? Yale yale kwenda shule na mikate. Eh?
Kwa hiyo nimesoma pale na nimekuwa kwa sababu unajua wakati uko mdogo you discovering, unajidiscover. Kwa hiyo mimi nilikuwa sipendi kutulia tu niwe kati ya unajua wanafunzi tu na mimi nipo. Mimi nilikuwa siku zote napenda tu kuonekana. Kwa hiyo nitafanya juu chini nitafute opportunity nionekane. Kwa hiyo sio kwa kutaka tu kuonekana kama celebrity, lakini Nataka nifanye kitu alafu watu wawe inspired kwa kitu ambacho nakifanya. Mimi nilikuwa nafanya athletics sana, nilikuwa ninacheza mpira mpaka mpira wa miguu na wakaka nilikuwa nacheza peke yangu msichana.
Wewe huyo. Jamani.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya sana athletics mpaka mwaka wangu wa mwisho nakumbuka nilisoma bure kwa sababu nilikuwa vizuri sana kwenye, nilikuwa the best kwenye athletics.
Safi.
Nakimbia sana nini, volleyball, netball na nini. So I'm a fan of sports, by the way. And vile vile nimekuwa katika uongozi kwa sababu kuna watu wengi wanauliza hivi hiyo confidence wewe umetoa wapi na nini, lakini ukiangalia all the way from nyumbani sisi nimekuzwa kwenye mazingira ya kuweza kujiexpress mwenyewe. Yani kama kitu unaona au kielewi, labda unasema you have to speak up your mind, yani useme perspective yako ikoje, na yani hivyo. Kwa hiyo sio tu unakaa kinyonge, you speak up, unaelewa. Kwa hiyo nimekuwa kiongozi vile vile kwenye shule yangu tangia shule ya msingi mpaka sekondari, nilikuwa head girl, unajua vitu kama hivyo. So that's my story ya primary school. Na katika
Chuo, okay. Uliko?
uimbaji ilikuwa siku zote nilikuwaga actually ni dini. Nilikuwa kwenye vipindi vya dini nini, kwa sababu mimi I'm from religious background, yani wazazi wangu ni walokole wa Pentecoste. Kwa hiyo nimekuwa nikiimba. Nafasi ambayo nilikuwa napata kwenda kuimba ni kanisani. Kwa hiyo hata shuleni vipindi vile vya dini nilikuwa na kigroup changu kidogo ambacho tunaimba kwaya, tunafanya performance pale za dini dini nini.
Safi.
Kwa hiyo siku zote nilikuwa na aim kutaka kujulikana sauti changu, watu wakienjoy nini na furahi hivyo.
Safi. Level ya chuo ni mpaka elimu gani ambayo ulichukua na ni kozi gani ambazo ulikuwa ukisomea?
So literally labda niseme kwamba high school na O level vile vile nimesoma Kilimanjaro. Ndio maana kuna watu wanaweza kusema kwamba Saraphina na Uarusha hivi nini, lakini nimesoma pale miaka 8 St.
Okay. Waarusha fulani.
Mary Goretti Secondary School, na nimekuwa vile vile nikiendelea kuimba pale mpaka tumeondoka tumerecord, sababu sister alikuwa anasema huwezi ukaondoka tu na nyimbo zako tu, yani tunahitaji urecord. Ndio kwa mara ya kwanza mimi nimeingia studio pale shuleni, ndo tuka record nyimbo and then tukaacha album. Ilikuwa ni album kama ya pili kufanya, kwa sababu hiyo sister alifanya iwe desturi ili nyimbo zisiwe zinasahaulika na sauti zetu zisije zikapotea pale. Kwa hiyo nimesoma St. Mary Goretti for 8 years and then nikaja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kusoma chuo kikuu cha Mlimani UDSM.
Okay.
Yeah, so nimesoma pale miaka 4. Actually nilikuwa natakiwa, kozi yangu ilikuwa ni ya miaka 3. Lakini kwa sababu Bachelor's in Petroleum Chemistry.
Kozi gani? Okay.
Kemia wa mafuta.
Ambapo ungetakiwa kuja kuwa nani huko mtaani?
Mkemia wa mafuta.
Hivyo hivyo tu.
Yeah, mkemia wa mafuta. Yeah, kwa sababu sisi tunajifunza sana, unajua ukienda kuchimba mafuta jinsi ya kuseparate yale mafuta upate diesel, upate sio vitu gani. Kwa hiyo that knowledge tunakuwa nayo. And kupima pima ma pH nini, yani vitu kama hivyo vya laboratory.
Tofauti kabisa. Tofauti kabisa na dream ya, na hichi ambacho unakifanya sasa hivi.
Tofauti kabisa.
Na toka ulimaliza chuo mwaka gani?
Nimemaliza chuo mwaka jana 2020.
Okay.
Ilikuwa natakiwa nimalize 2019, lakini kwa sababu nilishiriki Bongo Star Search mwaka 2018. Nilipata misukosuko sana kwa sababu nilikuwa nilienda kufanya hayo mashindano wakati bado namalizia elimu yangu ya juu mwaka wa mwisho. Kwa hiyo kuna vipindi nilikuwa navikosa, lakini at the same time kule kambini nilikuwa namuomba rafiki yangu awe anakuja kunifundisha weekend ili niweze kuwa napata zile knowledge ambazo amepata wiki nzima, alafu sometimes kwa naomba ruhusa niende nikafanye practicals na nini, kwa sababu kuna vitu vingine lazima uwepo mwenyewe. So the hustle was like that. Yani nilikuwa napambana huku nisikose na huku nisikose. Lakini Mungu ni mwema, niliweza kushinda hayo mashindano ya Bongo Star Search 2018, lakini ndo yalinifanya nika delay kumaliza elimu yangu. I had to postpone kwa sababu shule sasa kuna namna walikuwa bado sijakidhi attendance kuweza kuattend asilimia fulani ili kuweza kumalizia mitihani. So for me 2019 was a very disappointing year for me. Yani kama ni patience, kama ni yani uvumilivu, kama ni Mungu, mi nilijua yupo 2019 kwa sababu ilikuwa niwe discontinued shuleni. Na sio kama sina uwezo, uwezo ninao na nilikuwa naweza kabisa kukaa yani kuattend kidogo, alafu bado ile knowledge nikipewa naweza kufanya kwa sababu I learn fast. Kwa hiyo so misukosuko ikatokea kama hivyo, nikawa napambana huku na kule.
Na mziki ukiwa ni sababu pia.
Yeah. So lakini at that time unajua wazazi na wenyewe walikuwa hawajakubaliana na hilo swala. So walikuwa hawajakubaliana.
La mziki, eh?
Mimi mpaka naenda kwanza I don't even know where to start. So wakati naenda kwenye mashindano sikumwambia mtu yoyote. Wakati naenda kufanya mashindano ya Bongo Star Search, nakumbuka ilikuwa 2018 ile mwanzoni mwa katikati mwezi wa 6 hivyo ngapi. So kwa sababu nilijua nikimwambia mtu yoyote kuna watu watanikatisha tamaa, kuna watu wataniona kama vile wewe mbona kama unapoteza muda, yani kama vile yani mbona unachanganya hivi. Kwanza alafu tena nilikuwa na marafiki wengine ambao unajua wana mambo ya kanisani sana, kwa hiyo yani unakuta wengine wanakuambia hey, sasa na wewe mbona unapotea? Yani what are you doing? By the way, nilipoteza marafiki wengi sana when I made that decision. And nikaenda tu kufanya mwenyewe, sikumshirikisha mtu yoyote. Na sehemu ya kufanyia yale mashindano ilikuwa ni karibu sana na wazazi wangu wanapofanya kazi. Yani literally naona pale, kwa hiyo yani nilikuwa najifunika. Naenda, lakini it was only 2 days nikaweza kufanikiwa kupita. And then after that, then mzazi wangu ndo akaja akagundua kuhusu hiyo decision ambayo nilifanya. Ilikuwa ni literally kama 2 days before kurudi kambini. Kwa hiyo mimi nilikuwa bado ni kwa sababu ni kama vile yani hivi vitu ni kama vile yani they don't really take them, unajua yani wanaona kama uhuni. Yani kama ilivyo wazazi wengi wa Kiafrika, tamaduni yetu, unaona kama mziki ni uhuni. Unakuta au ukienda kule ndo umeshapotea kabisa. Lakini aliweza kuniruhusu, lakini kusema kweli kwa kishingo upande. Kwa sababu I was really determined kuja kufanya mashindano. And then akaniruhusu, lakini hakuwa amefurahishwa kabisa na hicho kitu. Kwa nilipokuja
Alikuwa na kaza zaidi ni baba au mama au wote?
ni wote wawili, yani wale ni mwili mmoja. Yani akisema mama sitaki na baba ni sitaki.
Imeisha.
Hata kama anataka hawezi kukwambia, hawezi kukuonesha anataka. Lazima wakadiscuss kwanza na mke wake and then watakuletea decision.
Kwamba hatutaki.
Yeah, hatutaki.
Lakini ilikuwaje baada ya kuona umefanikiwa kile ambacho umekipambania hicho hapo sasa?
Unajua ndo nikagundua kwamba sio kama siku zote wakikukataza kufanya kitu wazazi, sio kama hawataki ufanikiwe kwenye hilo jambo. Unakuta they're just protecting you.
Yeah.
Unajua, they're just being parents kwa sababu wanakupenda, lakini namna ya kuonesha upendo wao ni kukataza wanapoona kwamba unaenda, kwa sababu experience ipo, wanaona vitu, lakini it doesn't mean kwamba experience ya watu wengine ndio itakuwa experience yako wewe. Lakini wakiangalia experience lazima wakuprotect kwa sababu wanakupenda. So mimi nilivyo shinda, hata kabla sijashinda, my dad alianza kunipigia kura wakati tuna, I think tulikuwa kama top 10 hivi. Maana walikuwa wanaona kama vile yani anapoteza muda, mbona yani kama vile anapoteza muda tu. Lakini wakaja kuona wakati mashindano yanazidi kupanda kwamba kumbe kuna kitu. Kwa hiyo kuna muda ambako my dad akaanza kunipigia kura, akawa ananipigia simu ananiambia nimekupigia kura leo kama za 20,000 hivi. Yaani akipiga kura kila siku lazima anipigie simu aniambie. Akaniambia hakuna mtu anakupigia kura kama mimi. So I'm like, sio kama ananikataza kwa sababu hataki yani, lakini he's just trying to protect me. He's just trying to be my dad. And mama pia, mamangu anaomba sana, kwa hiyo akawa ananiombea na nini kwamba nisiwe na panic, niwe na ujasiri, nijiamini, niweze kushinda hayo mashindano. Sema obviously kila mtu ana maneno yake. Kuna muda mzazi wangu akawa kama vile yani, kuna muda alipanic akanipigia simu wakati nipo kambini akaniambia, nasema hivi, Kama wewe ni mwanangu na mimi baba yako, utatoka huko uende ukasome shuleni. La sivyo mimi yani kama hutanisikiliza labda mimi sio baba yako.
Sio mzazi wako.
Hiyo ilinidisturb yani kama siku ngapi hivi, yani nilichanganyikiwa, afu ndo tulikuwa tunaelekea kwenye finali. Lakini nikaja nikaongea naye, nikamwomba na mdogo wangu anayenifuata ambaye ni kaka yangu. Akakaa chini tena akawaelezea. Kwa hiyo ikaweka nguvu fulani hivi, ikanisaidia kwa wenyewe yani kuvumilia kunielewa, ili at least hata nimalize ile issue, kwa sababu anaona kwamba at least there's something there, sio kama na force tu nalazimisha vitu. So wakatulia tu, then nikawa nafanya, tunaelekea mwishoni, then wakawa wananisupport. My mama akawa ananipigia simu ananiambia nakuombea na nini, mpaka siku ya finali mwisho wamekaa wote wanaangalia, and then wanapiga kura na nini, mpaka akawa anawaambia my mama, anawaambia marafiki zake wanipigie kura. And then niliposhinda wakanipigia simu the next day wakanipongeza. They were so happy, I could see, kwa sababu I could see kwamba sio kwa vibaya, they're just being parents trying to protect me, lakini they're happy for my success. Kwa hiyo
Hawakuwepo siku ya finali.
no, hawakuwepo kwa sababu walikuwa Mwanza and na wadogo zangu wengine kama watano huko nyumbani. Yeah, so you have to be there. So my brother na my cousin ndo walikuwepo kwenye siku ya finali na marafiki zangu tu wengine. So yeah, safari yangu hiyo ya Bongo Star Search ndo ikawa imeanzia na kuishia hapo. Yeah, lakini before that vile vile nilikuwa nafanya fanya mashindano ya karaoke. Nilikuwa naenda kwenye hizi bars na naimba ili tu, yani I need people to understand what I have. Yani kila opportunity ambayo napata naenda. Nilikuwa naenda Tabata kwa kufanya mashindano kwenye bar moja inaitwa Mikasa Lounge. Nilikuwa niko kwenye hiyo karaoke competition. Naenda kule usiku, narudi saa 10 usiku, asubuhi kesho naingia darasani saa 1. Yani mpaka kuna watu walikuwa hawanielewi, why are you doing this, like kwa nini? Lakini ile passion yangu kuhusu kitu ambacho ninataka ilikuwa ni kubwa sana, it was driving me. Kwa hiyo nimeimba imba vile vile kwenye bendi. Nilikuwa naimba kwenye baa moja iko karibu pale na chuo inaitwa Bulls Park, nimeimba pale. Na siku ambayo nilikuwa nikiimba pale watu wanajaa, wanajaa. Kwa hiyo I was like, hey, kumbe wanaelewa kitu ambacho niko nacho. Kwa nini yani nisiendelee kupambana watu wengi zaidi waweze kuona kitu gani ambacho ninacho naweza nikashare nao. Kwa hiyo kwenye mashindano haya niliweza kushinda kwenye karaoke competition ya Mikasa, niliweza kushinda pale kama 500,000 hivi, nikanunuaga gitaa langu la kwanza, sababu nilikuwa nataka kujifunza instruments, sababu sitaki tu kuwa vocalist, nataka niwe zaidi. Kwa hiyo so the hustle was like that.
Na hiyo 500,000 ndio ilikuwa hela yako kubwa.
Yeah, nilikuwa sijawahi kupewa mimi hela nyingi hivyo. Yani nilikuwa napewa labda kusema labda boom, si kwenda shule, si kufanya, lakini hela ambayo kabisa kabisa hivi, Saraphina, hii hapa ni ya kwako, nobody's going to ask you spend namna gani, it's yours.
Kupitia mziki.
I was so happy. Lakini nikachukua kama 450,000 nikaenda kununua gitaa.
Safi, ukairudisha kule kule ambapo umeitoa.
Yeah, so nilikuwa nataka kuendelea kuinvest kwa sababu mimi siku zote napenda kuongeza value ya kitu ambacho ninacho, kama ni performance, kama ni vocals, kama ni instruments, kama ni nini. Yani siku zote waga napambana niendelee kujua ni vitu gani naweza nikafanya zaidi kila siku.
Safi.
Yeah.
Na umetuambia kitu ambacho umesomea. Nimejaribu kupiga hesabu kutoka kule mpaka kwenye mziki. Hujawahi kutamani kuajiriwa kwenye hicho ambacho umekisomea?
Kwa kweli, sema kweli, hapana.
Ajira hapana.
Kwa sababu mimi siku zote passion yangu, yani mimi naamini purpose yangu ni kubwa kuliko tu kuajiriwa. Of course ukiajiriwa una make hela alafu unaweza kulipa bills na nini, lakini there's gotta be something bigger than just hicho. Unaelewa? Me I feel kwamba nina purpose kubwa zaidi ya hicho kitu. Kwa hiyo nikikaa, yani mimi siwezi, yani nawashwa, yani siwezi, I have to, kwa sababu I believe nina a bigger purpose to serve the people kwa namna ya kipaji ambacho Na nikikikalia itakuwa nimewanyima pakubwa sana. Yeah, kwa hiyo no, sijawahi kufikiria.
Okay. Kwenye moja ya vitu ambavyo umeniambia hela yako kubwa ilikuwa ni kulipwa 500,000. Baada ya pale sasa kutoka kwenye mashindano na vitu vingine vingi, unakumbuka hela yako nyingine ambayo ni kubwa hata zaidi ya ile 500,000 ilikuwa ni shilingi ngapi ambayo ulichukua kwenye muziki? Ambayo ilikufurahisha pia.
Kutokea
Yaani so far toka ulivyoanza muziki rasmi sasa unafanya muziki, kuna ile hela nyingine ambayo ulilipwa sikio ukasema da, kumbe inalipwa kwa sababu ya muziki, ukafurahi.
Mpaka sasa hivi ama kipindi kile?
Yaani kwa kipindi chote baada ya ile 500,000 sasa ukaanza muziki rasmi.
Yeah.
Ehe, pale kuna hela nyingine ambayo kubwa unaikumbuka.
Ndio. Nimekuwa kwa sababu lazima obviously nimelipwa zaidi ya 500,000 kuanzia hapo. So mimi tu kitu ambacho kinanifurahisha sana ni kwamba ile kuweza kufanya kitu unachokipenda alafu uka make hela out of it. Unajua kuna ile joy fulani ambayo unakuwa nayo. Mimi kipindi kile hata ambacho nafanya kwenye bendi nilikuwa nikifanya afu nalipwa 20,000 sometimes. I'm like, hii 20,000 ni ya kwangu. Nani, hamna mtu ananiuliza mimi hii 20,000 naitumia. Ya kwangu. Kwa hiyo yeah, yani milango imeendelea kufunguka na standards zimeendelea kuwa zinapanda, zinaongezeka kwa sababu watu wanaona ni kitu gani ambacho nina offer. Sio tu vocals, I offer performance, I offer the energy. Yani it's a whole thing. Na hivi karibuni wataendelea kudiscover vitu gani zaidi naweza kuvifanya kwenye stage, including ku play instruments.
Yeah. All the best. Moja ya kitu ambacho nimejifunza kwa Saraphina toka tumeanza, anakuambia alivyoanza mziki na mambo mengine, iko hadi familia na marafiki aliopoteza.
Thank you.
Yaani unapoamua kuwa serious na kuchagua upande wako, wako watu utawapoteza. Na ukiwapoteza tu ndipo utaanza kuona namna gani ya kuanza kufanikiwa na mengine. Moja point nimeiokota sana. Kabla hatujajua alikutana wapi na D-Fighter, D-Fighter ambaye alikuwa ni meneja pia wa Marioo. Tunaye mtu hapa bana na gita. Eh? Anaweza kafanya kitu, si ndio Sarah? Eh?
Yeah.
Anaweza katufanyia kitu. Kwa sababu Saraphina, if Saraphina unaweza kupiga pia, eh? Ila bado
Yeah, naweza kupiga sana keyboard.
keyboard kuliko gita. Haya, ngoja tuonyeshe unyama wake mwamba, alafu naye utuonyeshe kitu kidogo kupitia sauti yako. Karibu.
Yeah. So hii ni nyimbo yangu ambayo nilitoaga ya kwanza kabisa, In Love.
Okay. Okay.
Kila kwenye ndoto zangu naotaga kwa nawe, tankisema naugua, dawa nahisi ni wewe, unaishi mawazoni mwangu, furaha ya mi. Tankisema naugua, dawa nahisi ni wewe, sio kwamba siwezi kupata mwingine, no, sio kwamba sipati kutakiwa, sio kwamba siwezi kupata mwingine, sio kwamba sipati kutakiwa, na wala sio zoba nazi koroma, nachomata ni upendo, upendo koroma.
Wow.
Mi sina uzoba ama ukoroma, inachomata ni upendo, upendo nakupenda. I'm in love with you. I'm in love, I'm in love, I'm in love with you. I'm in love, I'm in love, I'm in love, I'm in love with you. I'm in love, I'm in love, I'm in love with you. I'm in love, I'm in love.
Wow, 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 wow. You're the best. Mimi napenda sana. Yaani una uwezo mzuri.
Thank you.
Kuna siku niliandika na niliandika kutoka moyoni. Una uwezo mzuri wa kuimba, una sauti nzuri.
Thank you.
Changamoto nyingi ambazo umezipitia pia zimekujenga. Lakini pia unajijua, yani unajijua unachokifanya, unajijua, ni unakipenda, unajua kuvaa, unajua everything.
Yeah.
Hongera, all the best. Mimi napenda sana.
Thank you. Thank you so much.
Tueleze, wewe na D Fighter safari yenu ilikuwaje? Ni kweli wewe ndio umempokonya Marioo meneja?
Hapana, sio kweli.
Tuambie ilikuwaje mkakutana D Fighter?
Sio kweli. Mimi nimekutana na D Fighter hata kabla hajaachana na Marioo.
Okay.
Kabla kabisa, kwa sababu tulikutanishwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Jules. Na kipindi hicho nilikuwa bado sijamaliza, nilikuwa nimemaliza tu Bongo Star Search. Ndio nilikuwa nimeshinda shinda Bongo Star Search, lakini nilikuwa najua kwamba naenda kumalizia shule and then nitaanza muziki baada ya kumaliza shule. So tulikutana na D Fighter, tukapanga mikakati pale, ila nikamwambia kwamba meneja, ngoja nirudi kwanza shule, nikamalize shule, and then nikimaliza hapo, and then full force tutapambana yani tufike mbali. So hicho ndio ambacho kimetokea. Kwa mimi sijampokonya D Fighter kwa Marioo, mimi nimekutana na D Fighter hata kabla wako bado pamoja. Na in fact nyimbo yangu ya kwanza, In Love, ameandika Marioo, na yeye ndo aliweza kunilink na Marioo.
So mna ushikaji wewe na Marioo ama?
Yeah, he's my brother na ni mtu ambaye yuko very talented na ni mtu ambaye namrespect sana.
Okay, mna ile mawasiliano moja kwa moja au ilikuwa mpaka kupitia D Fighter ndio mawasiliano?
No, tunaweza kuwasiliana hapa na pale, labda nimefanya labda kitu kizuri au amefanya kitu kizuri, tunapongezana kwa sababu tunasonga mbele. Kwa hiyo safari ni moja and tunawasiliana, sio lazima ipitie kwa D Fighter. Yeah.
Wakati unafanya na D official, alikuwa still bado anafanya na Marioo?
Kwa sababu mimi nimeanza kufanya kazi na D mwaka huu mwezi wa pili. Yeah, walikuwa bado wako pamoja.
Okay.
Yeah.
Baadaye akaona analemewa.
No, labda naweza nikasema mimi siwezi kuongelea kwa kweli upande wao, kwa sababu unajua at the end of the day muziki ni muziki na kuna business aspect ya muziki. Kwa hiyo inawezekana labda makubaliano yao yalifikia mwisho. So he's a manager na ana ruhusa ya kuwa na msanii zaidi ya mmoja. Kwa hiyo yeah, labda kama stories zingine labda naweza ukamuuliza.
Sawa, kuna namna tofauti siku hizi, muziki ni biashara na watu wameinvest kwa namna ya tofauti.
Yeah.
Kuna ambao wanawaajiri mameneja kwa ajili ya kupush muziki wao. Alafu kuna mameneja ambao wanainvest kwa wasanii kwa ajili ya kupush muziki wa msanii, lakini pia tu for business.
Yeah.
Kwako na Fighter ikoje?
Ni manager ambaye ana invest na tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo sio kama manager ambaye namlipa au ni kwamba ile kwamba service alafu pay, service alafu pay, hapana.
Umemwajiri.
Lakini ni mtu ambaye tunakuwa naye. Yeah.
Safi. Na jitihada zinaonekana.
Yeah.
Safi, safi. Unatamani bado endelee kufanya kazi na Marioo? Kiambo mshauri au uliwahi kumshauri kitu cha namna hiyo?
At the end of the day, muziki ni passion, muziki ni business. Kwa hiyo kama kuna namna ambavyo kwa sababu njia ni mbele, ni kusonga. Kwa hiyo kama anaona labda inamfaidisha ama yeye ana akili, anapima.
Apime yani kama inaleta hela poa, kama ileti.
Yeah, kwa hiyo kama yeah, hivyo.
Oh, safi, nimependa ushauri wako. Lakini hajawahi kukwambia chanzo cha ugomvi eh? Hamjawahi kupiga hizo story.
Kwani wamegombana?
Yaani chanzo cha wao kutokufanya kazi pamoja kama awali.
Hapana, mimi sijui kwa kweli.
Kabisa.
Sijui.
Sawa, tumeona ngoma. Hivi una mipango ya album, right?
Yeah, definitely kabisa. Mipango ya album ipo, mipango ya EPs ipo, live concerts zipo.
EPs, yeah.
Kwa hiyo tuna mipango mikubwa na ya kuendelea kuongeza value katika industry yetu ya muziki. Kwa hiyo sababu obviously wasanii wapo tayari na wenyewe wanaendelea kuongeza value, na sisi tunakuja tunataka kuongeza value kwenye industry ya muziki. Kwa hiyo vitu kama hivyo ya definitely vipo kwenye mipango.
Nimeona umefanya collab nyingi na nzuri. Ushafanya collab na Chege, ushafanya collab na yule anaitwa 47, right?
Baddest. Yeah.
Na nyingine ipi?
Zipo store.
Ambazo zitatoka, si ndio?
Yeah, you should wait.
Nyama, eh? Eh?
Hatunaga kazi mbaya, hatunaga kazi ndogo, hatuna rehearsal.
Kama mtu kama Chege ni ilikuwaje? Sababu ni mkongwe na wengi wanaweza kufikiria labda utakuwa ulitumia fedha kumshawishi ama nguvu kubwa sana ili aamini.
Hapana, Chege actually hata sio mimi ambaye nimeweza Approach ama kumshawishi. Chege ame reach out yeye mwenyewe kwa management yangu, na hilo analiwekaga wazi kwa sababu anahitaji ku deliver message kwa umma kwamba sio siku zote tu msanii mdogo labda ndo aku reach out wewe.
Wow.
Sometimes when you see a talent, mshike mkono, unajua it's a message ambayo ameifanya kwa vitendo, unajua. Kwa hiyo when you're blessed, bless others. Yeah, it's a lesson ambao wengi tunatakiwa kujifunza. Kwa hiyo mimi kama mimi nimeweza kupata hiyo opportunity, na mimi nilivyopewa hiyo opportunity sikutaka ipotee, yani sikutaka kuchelewesha. Mimi opportunity ikija, mimi ni yes, sisubiri, siwezi kusubiri, sina muda.
Hapo. Safi. Una njaa, yani nitumie lugha hii labda. Una njaa sana na muziki, si ndio?
Yeah, na mziki sio tu mziki tu, kwa sababu lazima muziki wako, hicho kipaji ambacho umepewa, uweze kuhakikisha kwamba yani unakifikiria kwa picture kubwa sana kuweza kugusa watu, sio tu yani kwa kuentertain tu, vile vile yani mimi ninavyokichukulia kipaji cha uimbaji ama kipaji chochote kinatakiwa kiwe kina purpose kubwa kuliko tu kuentertain watu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo I'm on the race kuweza kufikia hiyo purpose yangu ambayo naifikiria.
Safi.
Yeah.
You're a good performer, nishakwambia pia. Na nimeona pia show zako.
Thank you.
Yaani hauna show ndogo kama ulivyo. Yaani unaweza ukaja show ni ya kawaida tu kishughuli fulani, lakini unavaa kama unaenda kwenye stage ya watu 10,000, hakuna gadogo.
Yeah.
Unatamaniwa kufanya ya kwako mwenyewe maybe hata tour ama show, yani uishi kuna kitu hicho kina.
Yeah, definitely. Labda kwanza niongelee kuhusu hiyo. Mimi show au opportunity yoyote ya kuweza kuinteract na audience siwezi kuichukulia kirahisi hata siku moja. In terms ya performance, in terms ya representation, vocals, nitaenda nitafanya mazoezi ya sauti, nitafanya mazoezi ya kucheza, nitafanya mazoezi kuhakikisha kwamba performance ambayo nitaitoa pale, huwezi jua nani utamgusa siku hiyo. Hata kama audience ni watu wawili, huwezi jua huyo mtu mmoja au kuna mtu ambaye atapita kule atasikia ni nani ambaye anaweza labda akabadilisha maisha yako, au anaweza akakugusa kwa namna gani, au wewe umemgusa kwa namna gani.
Namna gani?
So yani opportunity yoyote mimi ndo maana nasema siwezi kuichukulia kawaida. Na hiyo vile vile nimejifunza kwa wapo wasanii wengi ambao wapo kwenye industry hata nje ambao hawachukulii opportunity yoyote ile kiudogo, kwa sababu you never know, you never know hiyo inaweza ikakupeleka wapi.
Of course.
Yeah.
Na kuwa mchokozi kidogo, lakini wengi watatamani kujua.
Yeah.
Nilikuuliza kuhusu Vanessa na ana mdogo wake anaitwa Mimaz. Mna ushikaji?
Sio karibu sana, lakini kuna mawasiliano ambayo tunayo kwa sababu tumekutana tangia Bongo Star Search alikuwa ni host kipindi kile, kwa hiyo akawa ni rafiki yangu, mshauri hapa na pale, lakini sio karibu sana kindakindaki, lakini ni kuna communication.
Na amuongelee lolote labda kwenye muziki, sauti yako ile kama nilivyokuuliza unavyosikia na watu wanavyosema.
Yeah.
Ye kwake agusi chochote, aongee chochote?
Labda sio kwa masikio yangu mimi, yani hatujai kukaa chini tukadiscuss vitu kama hivyo, lakini labda niseme tukikutana labda kwenye performances ama tukikutana kwenye different places, labda appearances na nini, anakuwaga very honest, anakuwaga ananiambia, ananipongeza kama kuna mahali ameona nimefanya vizuri na kunishauri kuendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye kweli she doesn't hold back. Yani kama kitu umefanya vizuri, she makes sure kwamba anakuambia ili uendelee kukaza na ufanye vizuri zaidi.
Anasema. Okay.
Yeah.
Ilisha kutokea ukamtumia Vanessa Mdee kazi yako yoyote?
Hapana, lakini kuna muda nakumbuka so kuna one of her fans, biggest fans, ambaye ana run page yake kubwa Instagram ya fans, alinitumia message akaniambia imetoka kwa Vanessa. Akaniambia kwamba kwa sababu aliona kama status, kwa sababu vile vile the lady ananisupport mimi pia. Kwa hiyo akawa amesema from Vanessa, anasema kwamba unafanya vizuri, Naona kazi zako, endelea kukaza. Unahitaji kukaza sana kwa sababu industry is brutal. The industry is brutal, lakini just be determined, endelea kukaza, utafika mbali.
Ukiambiwa mwambie neno moja kuhusu muziki ambao yeye alituambia maneno mengi ambayo ameyaona kwenye muziki na kuamua kuacha kwa muda, utamwambia nini?
Yeah. Mimi nitampongeza kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na kutuonesha kwamba inawezekana na inawezekana kujirepresent wewe kama msanii ama mdada kwenye industry, ukasimama na ukarepresent your country katika sector entertainment, kwa sababu najua imekuwa notion fulani wasanii wa kike walikuwa kipindi fulani ni wachache sana, sasa hivi wameamka, lakini kuna muda walikuwa wachache sana, na yeye ameonyesha kwamba inawezekana. Kwa hiyo respect sana kwake kwa hilo. Na mimi vile vile nimekuwa nikiulizwa kwa sababu ya decision aliyoifanya kuacha mziki na nini, lakini mi naamini kwamba maisha yana stages tofauti tofauti. Inawezekana kwa sababu she has been in the industry kwa muda mrefu, so inawezekana labda target yake alipofikia ndo hapo, so she has to kuvuka kuingia kwenye stage nyingine ya maisha ambayo ni familia.
Utamani kumwambia arudi kwenye muziki, utamani atampiga na collab moja hivi.
I mean, ikitokea opportunity kama hiyo, be an honor.
Janja.
Yeah, it will be an honor.
Kama namuona fighter hivi. Hiyo tena hiyo tunaipiga usiku. Safi.
Yeah.
Na kuna msichana yote ambaye yuko kwenye game, either ni wa kitambo au hata ni mpya, ambaye anakupa pressure ya kazi?
Yupo Saraphina.
Only Saraphina.
Yeah.
Wengine ambao wapo tayari ambao tunawafahamu vipi?
Unajua kwa nini nasema Saraphina? Ni kwa sababu standards zangu mimi waga naziweka kwangu mimi mwenyewe. Kwa sababu yani najichallenge mimi mwenyewe. Kuna vitu ambavyo unatakiwa ni unaweza kukuta mimi labda sasa hivi umeona performance fulani unasema Saraphina yani amekamua sana, lakini mimi bado yani kuna Saraphina ambaye namuona bado sijamfikia. Kwa hiyo lazima niende nikapambane tena, nijichallenge zaidi ili niweze kumsogelea kila siku Saraphina ambaye namuona mimi kichwani kwangu in terms ya vocals, in terms ya presentation, in terms ya yani ya kila sekta. Kwa hiyo yani challenge yangu mimi kubwa, standard yangu kubwa mimi ni mimi mwenyewe. Yani I'm very strict kwangu mimi mwenyewe. Yeah.
Safi. Ilishatokea katika hizi show ambazo umezifanya ukafanya show ya bure kwa sababu tu ya kutaka ile, sasa hii show ni kubwa, let me go and try, Meneja anajua atakataa,
Kuna yeah, siwezi kusema tu kwamba ni bure kama bure, lakini kwa sababu it's exchange of value. Yeah, siwezi nikasema tu eti ni umefanya tu show ya bure. Siku zote sio lazima ulipwe kwa pesa, lakini it's good kwamba kipaji chako kiweze kukuletea pesa, lakini kisipokuletea pesa, maybe at a certain point in life, angalia ni value gani unaipata pale, kama ni the platform ya kuweza kufikia watu wengi zaidi na nini. Unajua money is crazy, money unatengenezea channel, you understand?
Sure.
Kwa hiyo kuna namna lazima, the hustle is real, lazima utoke damu sometimes, lakini it's all about value. Unapata value for your talent, unapata kitu gani kutokea kwenye hiyo opportunity ambayo umewekewa.
Ukiekewa Nandy, Maua Sama, ukaambiwa uambie neno lolote pamoja na Ruby, hawa watatu, Nandy, Maua Sama, Ruby, ukaambiwa uambie lolote, utawaambia nini?
Kwa nini umekuwa specific sana na Nandy Maua?
Ni watoto wa kike wanafanya Bongo Flava.
Ningependa kuwapongeza sana kwa sababu sio rahisi kuweza kusurvive kwenye industry muda mrefu na kuendelea kufanya vizuri, lakini wameweza kujibeba kwa standards zao na wameweza kuendelea kuonyesha kwamba vipaji vyao yani vimeendelea kuonekana na kuengage na watu zaidi, na wanaendelea kufanya vitu vikubwa in terms of vocals. So much respect kwa Maua, Ruby na Nandy wote, and na performances vile vile. Nimekuwa nikiwafuatilia kwa sababu kabla hujaingia mahali you need to do your research. Kwa nilikuwa nawaangalia nawafuatilia, kwa hiyo ningewapa hongera sana na respect kwao kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kufanya.
Na ambaye kwa haraka haraka ungetamani kufanya collab naye ni nani? Yaani haraka ndo mmoja tufanye na mmoja.
Sasa hiyo challenge, kwa sababu kila mtu ana kitu chake unique.
Kila mtu ana kitu chake unique. Ukiongelea labda Ruby, she's vocally, she's quite capable. Yani kwa vizuri sana. Sio wengine kwamba hawana, lakini unajua kuna levels ambazo zinatofautiana. Nandy vile vile kwenye performances na nini, yani she's bold, unajua. And Maua na yeye, she has a beautiful voice na she has a good representation. Lakini kwa nitasema mimi nikiweza kupata chance ya kufanya na wowote kati ya hao ambao umewataja, it will be an honor, kwa sababu kila mtu ana kitu chake unique. Yeah.
Status yako nyingine tuifahamu ni umetoka chuo sawa. Uko kwenye mahusiano?
Mimi? Yeah, niko kwenye mahusiano ya kuolewa na muziki.
Okay, lakini hauna mpenzi ama mchumba ambaye ni official.
Mpenzi wangu ni muziki.
You are single.
Na enjoy.
Nimekuuliza hivyo maana swali lilofuata ni kwamba unavyotoka na kwenda kufanya kazi, kwa sababu watu waliwahi kukutenga kwa muziki.
Yeah.
Je, nikataka kujua boyfriend wako aje kukuacha kwa sababu ya huu muziki?
Watu labda niseme tu generally, watu ambao wanakuwepo kwenye maisha yangu siku zote wanakuwa wanajua ni kitu gani nakifanya, na wanakuwa wanajua I'm quite, nakuwaga najua ni nini ambacho nataka. Kwa hiyo hata ukija, you need to understand niko wapi na wapi nataka kwenda. If you can rock with me, let's go. Lakini if you can't, itabidi unisubiri sasa.
Kuacha kidogo.
Niache kidogo kwanza.
Kufanya jingle ya Clouds imekutenga na baadhi ya medias nyingine kukupa support. You feel that?
Siwezi kusema hivyo kwa sababu nimekuwa nikipata opportunities tofauti tofauti za kufanya interviews kwenye medias tofauti tofauti. Kwa hiyo sidhani sana sana imeniongezea tu fan base, kwa sababu watu wamezidi kusikia sauti ya Saraphina. Na kuna mtu aliwahi kutania akasema, yani jingle hiyo imekuwa hit song.
Yani ni kupoa sana. Sometimes unaweza ikapiga ukawa unaiimba.
Yeah. Yeah, so siwezi nikasema kwamba hii sio kweli. Yeah.
Okay, kote ushirikiano ni poa poa.
Ushirikiano ni
100%. Unajiona wapi mwaka 2021 ukiisha?
najiona kuweza kukamilisha asilimia kubwa sana ya mipango ambayo nilikuwa nimejiwekea kuanzia nimeingia kwenye muziki mpaka tukikuwa tunafunga mwaka. Kwa sababu mpaka sasa hivi tumepiga step kubwa sana. Yaani kwa muda mfupi, lakini kazi tumeifanya sana, na nashukuru tu kwamba I have a manager ama management ambaye yeye mwenyewe halali.
Hivi.
Halali, anajitoa, anajituma. Where we have the same spirit. Kwa hiyo ndo maana tumeweza kupambana mpaka tumepitiliza zile malengo ambayo tulikuwa tunategemea kufika mpaka hapa tulipo tumepitiliza. Kwa hiyo naona mpaka mwaka ukiwa unaisha tutakuwa tumetimiza percent kubwa sana ya mipango ambayo tulikuwa nayo.
Ngoja kupiga simu kwa Lady Fighter akapokelewa na mke wake. Oh, mbona kila saa Sarah Sarah.
Sijui, lakini hata kama atakuwepo mimi nahisi atanipenda tu, kwa sababu mimi fighter, mimi kakaangu.
Kweli? Sababu muda mwingi uko Difighter, meneja wetu mwenyewe wa kiume huyu na wewe hizi ni simu kazi hivi hivi. Mahusiano yake hajakumharibia, eh? Haja kuleta shida.
Kwa kweli sidhani, sijawahi kupata hizo lawama.
Haja kulalamika pia. Eh? Watu wanakuangalia Sarah, hebu imbie wimbo wako ambao ni kipenzi, wimbo ambao unaupenda na una historia na wewe ama una kitu na wewe.
Oh yeah, yeah. Oh. Tachoambia msiache kumwambia na yeye, simchukii laana najipa mwenyewe. Oh no, mwambieni sijuti kuwa mbali naye, apunguze pressure. Mwambieni silili penzi lake nilishalihitimisha. Oh no, yeah. Hazijabaki memory wala kumbukumbu, lishamsahau mazima. Hata nikimwona namwona kanungunungu, so kama namvunjia heshima. Kombe amalize ajifushe na nyungu, Kakoge na maji ya kisima, ila mimi nilishapa kwa Mwenyezi Mungu haitojirudia daima.
Woo.
Tena mwambieni asinisumbue mimi,
Taki tena.
nipo buheri na nafsi yangu.
Taki tena.
Baki na zake ni baki na zangu,
Sitaki tena.
nipo buheri na nafsi yangu. Mwambieni sijuti kuwa mbali naye apunguze pressure. Mwambieni silili penzi lake nilishalihitimia. Oh, yeah. Sema dua zake mbaya kwangu ni feli nilipo sasa najua. Najua likiwaka kiza kikitanda na niwaza najua. Mwambieni asihangaike na mipasho moyo wake na ujua. Sitaki kumdhalilisha nikataja na siri zake nikamumbua. Sijabaki memory wala kumbukumbu, nishamsahau mazima. Tanikimwona namwona kanungunungu, sio kama namvunjia heshima. Makombe amalize ajifushe na nyungu, kakoge na maji ya kisima. Ila mimi nilishapa kwa Mwenyezi Mungu, haitojirudia daima.
Taki tena.
Tena mwambieni asinisumbue mimi,
Simtaki tena ex.
obuheri na nafsi yangu.
Tena. Ah!
Kina zake ni baki na zangu.
Angu.
Oh no, ipo buheri na nafsi yangu.
Wow. Sarah, your voice. Hizi magoosebump, magoosebump, sijui mabuzz bum. Da! Noma sana, noma.
Thank you.
Huyu ni ex aliimbiwa, eh?
Kuna namna salamu zilikuwa zinatumwa.
Sina tunatumwa na ilikuwa unaandika ukiwa na maana, unamaanisha, right?
Actually iliandikwa na Smile, lakini tulikuwa wote tukifanya hiyo kazi studio, lakini ilikuwa kabisa ni vijembe fulani ambavyo vinatumwa mahali.
Kuna vituma mahali. Okay?
Yeah.
Ni kuna mtu mmoja aliwahi kuvuruga kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Huko nyuma inawezekana.
Alikuwepo. Wakati ukiwa chuo ama before?
Yeah. Wakati nikiwa chuo chuo huko zamani huko, lakini mimi I tend to be more focused sana kwenye vitu kama, yani if I put my mind kwenye kitu labda kama muziki na nini, I tend to be very focused. Na nikiwa kule I also focus. Yani I usually try to focus. Lakini vile zile zilikuwa salamu zile.
Sijui anatuonaje mwamba sasa hivi. Ex na nyimbo umetungiwa na nyimbo inabangika huko watu wanaiimba.
Yeah.
Anything you have. Kuna kitu tumesahau kuambia Watanzania kuhusu Saraphina. Share now time hii hapa.
So kwanza kabisa ningependa kuwashukuru sana kwa sababu mapokezi yao yamekuwa ni makubwa sana. Kwa sababu unaweza kuwa unafanya kitu kizuri lakini wasipokupokea unakuwa ni unafanya kazi extra, unaelewa. Kwa hiyo mimi ningependa kuwashukuru sana kwa sababu wameweza kunipokea kwa ukubwa mpaka sasa hivi hapo safari yangu wanaendelea kuenda na mimi mpaka huko nakotaka kufika. Lakini vile vile ningeendelea kuwaomba waendelee kunisupport kwa sababu ni kitu ambacho nakihitaji sana kutoka kwao. Na kitu kingine ningependa kuambia kwamba mimi kwetu ni Mwanza. Hata kama mayai yanaweza kaa yanapasuliwa, lakini mimi Msukuma. Kwetu Mwanza.
Msukuma kabisa. Unajua kuongea Kisukuma?
Naongea video.
Hebu kidogo tuambie. Tuambie chochote cha Kisukuma ambacho unajua.
Mimi nawaambia wafans wangu nawapenda sana. So navatokile no sana sana kete.
Ehe. Najua James atakuwa kaelewa. Msukuma mwenzako yule pale bwana.
Yeah. Kweli James.
Homeboy Mwanza kabisa.
Yeah, so
Ni sehemu gani nyumbani Mwanza, sehemu gani?
Mwanza Nyasaka.
Nyasaka.
Yeah, ndo napoishi na wazazi wangu kule. Na wadogo zangu.
Big shout out sana kwa watu
Nyasaka.
Nyasaka Mwanza.
Mwanza.
Tunaye star mwingine kutokea Mwanza.
Oh yeah, the Rock City Queen.
Yeah, the Rock City.
Kitu kingine ningependa kuwashukuru wazazi wangu.
na familia yangu, kwa sababu japokuwa unajua kuna muda ambapo wazazi labda unakuta hawa support directly kitu unachokifanya, lakini wanakuonesha kwamba wanakupenda na wanakushika mkono. Kuna wengine wanakuwa wanakuacha kabisa uendelee huko, lakini mimi nimebarikiwa kuwa na wazazi ambao wameendelea kunionyesha upendo, kwa hiyo nawashukuru sana, na ningeendelea kuwashauri vijana wenzangu, tupambanie ndoto zetu, lakini vile vile tuheshimu tulikotoka na tuendelee unajua respect ni kitu ambacho kikubwa sana kwa wazazi, kwa watu ambao wanatushika mkono na nini. Kwa hiyo yeah, na kingine tuendelee kusupport kwa sababu tunaendelea kuleta vitu vikali. Kwa hiyo bila support yao sisi, we need to move forward na tunahitaji kumove now.
Kimjini mjini kuna neno au kuna story niliwahi kusikia, let me share with you, alafu nitataka kusikia pia kwako, kwamba Dfighter anawapambania ma underground wanafika kuwa kwenye level ya star alafu wanamwacha.
Yeah. Okay.
Je, Saraphina naye atakuwa kwenye hilo group?
Kwa kweli sidhani, kwa sababu
Au kuna mahali Dfighter akifikaga anadai hela nyingi na wewe nimekutoa mbali wewe.
sijui tumweke hapa kwenye hiki kiti.
Eh? Tutamtafutia special day yake, lakini wewe ni unavyomuona mtaweza kuja kushindwana mbeleni.
Yeah. Unajua ukisema kushindwana ni kitu, ni neno kubwa sana, lakini unakuta labda kilichotokea labda before, unakuta labda kuna makubaliano labda walikuwa wanayo ya kibiashara, kufikia labda muda fulani inakuwa imeisha, ama tuendelee ama tusiendelee. Yani inakuwaga ni makubaliano sana sana ya kibiashara. Kwa hiyo watu wengine unaweza kukuta wana interpret tofauti, kwamba akifika mwisho sio kila mtu anajua kama makubaliano yamefika mwisho. Kwa mtu mwingine anaweza kawa anajua kama mbona kama mko pamoja mmegombana, mshazinguana na management yako. Hapana. Lakini mimi kama mimi niseme tu kwamba I respect kazi anayoifanya, kwa sababu naona tunapambana, lakini naona anavyojitoa. Kwa hiyo so much respect kwake, na inshallah tutaendelea kwenda mpaka tunapohitaji kufika.
Safi.
Yeah.
Dfighter ana wimbo mmoja naupenda sana ambao ni wa kwako. Please, hebu imba kwa ajili yake tukiwa tunamaliza.
Vipi hiyo Dfighter? Sio kitoto. Okay, tuende.
Let's go. Huu ni wimbo maalum kwa ajili ya manager Dfighter.
Yeah.
Atakuja kutuambia kwa nini siku moja.
Daddy Mwambe.
Nikitaka mwendo kasi speed nkoleze baby. Tomasa tomasa kiuno nchombeze baby. Sipokwepo na kuwaza sana we, sijazoea mikuishi bila we. Si unajua ninavyokupenda we, usikatishe movie basi tuendelee. Juu kwako sichomoki, moyo wangu umeupiga loki, akusiondoki. Na wanajua mi kwako kisiki sing'oki, hata wakileta noti akusiondoki. Sio kitoto kitoto, kwako nimezama mazima, sio kitoto kitoto, jahazi limezama safina. Ah, kitoto kwako nimezama mazima, sio kitoto kitoto, jahazi limezama safina. Don't stop, aya twende chini. Don't stop, nipe nipe baby. Don't stop, aya twende chini. Slow. Na ukichoka uwani, yeah, nipeleke sebuleni. We, dereva bila miwani, kafumani wa ukweni. Kula nanasi my dear, tuji nafasi. Mwengine nani kama sio we? Ukinikazia stimu zote utazikata. Nataka tuweka kijumbe na upatu, nipe kwa hisia taratibu navyokata, kushoto kulia kanyagia my dear, chapa chapa. Jua kwako sichomoki, moyo wangu umeupiga loki, akusiondoki. Na wanajua mi riziki sing'oki, hata wakileta noti Akusiondoki, sio kitoto, kitoto. Kwako nimezama mazima, sio kitoto, kitoto. Jahazi limezama, give me, don't stop, chini. Don't stop, nipe, nipe, baby, baby, don't stop. I turn it chini, slow motion.
Yeah, thank you so much, so much, so much for your time, Saraphina. You're the best.
So much for having me.
You're the best.
Thank you.
Yani ile livoko fulani hivi unyama sana.
Appreciate it.
Bana, ni Ayo TV, ni benchi fulani la ENT na tumeshare machache. Saraphina ametufungulia kabisa kabisa benchi letu. Umemfahamu kidogo kuhusiana na historia ya maisha yake. Ameshare na sisi mengine mengi kuhusiana na mziki wake, mapambano yake na alivyotuahidi. Tuendelee kusikilizia. Instagram unatumia Sarah
Saraphina underscore underscore TZ. Saraphina ya S A R A P H I N A underscore underscore TZ.
PH. Ama ukiingia pale kwa D-Fighter inaweza kuwa rahisi pia kupata details zote za Saraphina na mengineo mengi.
Yeah.
Shout out sana kwa nyinyi subscribers zaidi ya milioni 4, yani tunaenda milioni 5, lakini pia na ninyi wanafamilia wa Instagram milioni 10. We are appreciating you guys. Naitwa Vido, kinicheki kwenye Instagram ukiandika vido_vidox. Mzuka sana. Big shout out sana kwa Katunzi TZA pamoja na GMC TZA. This is Ayo TV.
Ayo TV.
Yeah.